Lakini mtumishi mwaminifu ni yule mkamilifu na mwenye upendo, si tu kwa bwana wake bali na kwa wengine. Ukisoma ile Mwanzo 18:3 hadi 7 utaona namna gani Ibrahimu anatoa sadaka kwa malaika ambao walikuwa wanataka kupita nyumbani kwa Ibrahimu. Ibrahimu anawakarimu, anawaita wakae nyumbani mwake ili aweze kuwaandalia chakula, then waendelee na safari. Mtumishi aliye mwaminifu anapokuwa mkarimu hataangalia faida, hataangalia faida ya kila ambacho anakifanya. Mtumishi aliye mwaminifu akiwa na upendo hataangalia sababu ya kufanya jambo fulani kwa mwingine. Kwa nini? Kwa sababu anafanya kwa ajili ya Bwana. Anafanya kutoka ndani. Anafanya ili wengine waweze kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.